Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Nyeri County kwenye eneo bunge la Mukurweini, ambapo kuna maandamano makubwa yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Haya maandamano, watazamaji wangu, yalianza mwendo wa asubuhi baada ya wananchi kupata ripoti ya kwamba mbunge wao Mheshimiwa John Kaguchia alikuwa amekamatwa na maofisa wa DCI na kupelekwa hadi kwenye ofisi za DCI kule Kiambu Road jijini Nairobi. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule Mukurweini, Nyeri County, ambapo maelfu na maelfu ya wananchi wanaendelea kujitokeza kwenye maandamano ya kutaka kuachiliwa kwa mbunge wao, ningependa kukuomba uweze kulike video ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi waweze kujua yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya sasa hivi, hasa kuhusiana na kukamatwa kwa mbunge wa DCP Mheshimiwa John Kaguchia. Na pia mtazamaji wangu, unielezee unanitazama ukiwa wapi hapa nchini Kenya. Sasa watazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka hapa nchini Kenya baada ya mbunge wa DCP Mheshimiwa John Kaguchia kukamatwa asubuhi ya leo. Watu wa Mukurweini, wapigaji kura kutoka kwenye eneo bunge la Mukurweini, wameamua kusimama na kiongozi wao. Huyu tu ni mbunge amekamatwa, watazamaji wangu. Sasa ingekuwa vipi kama serikali ya Kenya Kwanza ingedhubutu kumkamata Rigathi Gachagua? Kwa kweli watu wa Mlima Kenya kipindi hiki hawachezi na hii serikali ya Kenya Kwanza, hawataki mchezo na viongozi wao, wako tayari kusimama na wao mpaka dakika ya mwisho wahakikisha kwamba wamemuondoa William Samoei Ruto mamlakani pale mwaka wa 2027. Nataka nikupeleke ground, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile maandamano yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule upande wa Mukurweini, Nyeri County. Shughuli za usafiri zinaendelea kutatizika, biashara zimetatizika, barabara zimefungwa, yani wameamua it is a total shutdown. Maandamano yanaendelea mpaka sasa hivi na yataendelea mpaka nyakati za jioni. Kabla sija kuwekea video na kuomba usubscribe hapa BM Daily Politics ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
To arrest that person. You are arresting a person that mwenye amesema tu kitu kidogo tu. Nyinyi mnatushikia watu wetu. Release them. We have nothing to negotiate with the government. We are tired of this government. Release Kaguchia. We have nothing to do with you, government. Mr. Kasongo, one term is instant and we are not talking with you. It is real. Release Kaguchia. Failure to that, we are demonstrating until you release him. Final.
To the government of Kenya, to the DCCs, to the DCIs, and to the police officers who have arrested our MP.
Yes.
You have to release our MP, John Kaguchia, immediately as soon as possible.
Release him. Yes. Yes.
Sai. Mama Goboke. Au tutikiarĩrĩria.
My name is Diga Marcus. I am a resident of Gikoni also, and also I'm a resident of Gikoni and also an MCA aspirant here. And today we have experienced an injustice whereby our MP has been arrested because he uttered by saying that Kasongo is not going to get any vote in Mount Kenya. But Kasongo, we are here as voters from Mount Kenya. We are here to confirm to you that you are not going to get even a single vote in Mount Kenya. No intimidation, no coercion that you are going to cause in Mount Kenya that is going to make us vote you. We have seen you killing our Gen Zs. We have seen you having insane dealing with all protesters. We have seen the high level of surge in corruption, but we are saying to you and we are confirming to you, we as Mount Kenya people, we as sane people from Mount Kenya, we are done with you. We are not going to give you even a single vote. No matter whatever you do to us, no matter whatever you do to us, we are Itugatis. Na Itugati, we cannot be intimidated.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground kule upande wa Mukurweini. Wananchi wameamua wanataka kuachiliwa kwa mbunge wao, Wanamuomba William Samoei Ruto na wanaimba nyimbo wakiendeleza tu ile injili ya one term. Kwa kweli watazamaji wangu, one term movement is becoming unstoppable. Na unajua haya mambo ambayo yanaendelea kufanywa kwa viongozi wa Mlima Kenya ama viongozi wa the United Opposition ni mambo ambayo yanaendelea kuwakera wananchi, yanaendelea kuwakwaza wananchi na kuendelea kuichukia hii serikali ya Kenya Kwanza, kuendelea kuchukia UDA. Unajua kile kipindi kidogo ambacho kimebaki sasa hivi kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027 ni kipindi ambapo hii serikali ama William Samoei Ruto anastahili angalau kutengeneza uhusiano wake na wananchi, anastahili kuhakikisha kwamba amerekebisha mambo ambayo yamekuwa hayaendi vizuri. Lakini unaona mambo kama haya ya viongozi wa opposition kuendelea kukamatwa ndiyo mambo ambayo yanaendelea kuwafanya wananchi wasimwamini tena huyu William Samoei Ruto, kwa sababu hata kama mbunge wa Mukurweini Mheshimiwa John Kaguchia alikuwa amefanya makosa, kuna ratiba ambazo zinafuatwa, anaitwa kwenye ofisi za DCI. Kama amekataa basi ndio italazimika aweze kukujiwa kwa nguvu. Lakini unaona ilikuwa ni aibu, watazamaji wangu, kwa huyu kiongozi kukesha ndani ya ofisi za Royal Media Services kule jijini Nairobi akihofia maisha yake, kwa sababu hata wale ambao walitumwa kuja kumkamata walitumwa nyakati za usiku, alafu tena wanakuja wamevalia mask, wamefunga nyuso zao, hawajulikani ni kina nani. So yani unashindwa hawa ni goons wamekuja kumabduct ama ni kina nani, kwa sababu kama ingekuwa ni maofisa wa polisi wa kawaida hata basi wangemkujia asubuhi kama vile ambavyo wamefanya asubuhi ya leo. Na unaona hata wakati alikuwa anakamatwa asubuhi ya leo, bado wale wengine ambao walikuwa wamevalia mask ama wamevalia hoods walikuwa tu wanapiga doria kwenye hayo maeneo, kumaanisha kwamba hao ambao walikuwa wanataka kumkamata usiku walikuwa tu wanashirikiana na maofisa wa polisi. Kwa kweli watazamaji wangu, visa kama hivi vya goonism viliweza kushuhudiwa kule upande wa Ol Kalou, ambapo unaona masked men ambao wamevalia hood wanakuja wanaingia kwenye vituo vya kupiga kura, wanaanza kufyatua risasi, wanaanza kupiga wananchi tear gas. Sasa watazamaji wangu, mambo kama haya ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza yanazidi kuleta sifa nzuri, na wakati sifa ya serikali ya Kenya Kwanza ama UDA inaendelea kuharibika, ndivyo hivyo kura zinaendelea kupotea. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mnaona vipi kuhusiana na kukamatwa kwa mbunge wa Mukurweini? Je, mnaona kweli serikali ingepaswa kumkamata yeye peke yake ama wale wote ambao wamekuwa wakitamka matamshi kama yake basi wangeweza kuchukuliwa hatua za kisheria? Kwa sababu hata kule kutoka upande wa Rift Valley kuna viongozi ambao wamekuwa wakitamka matamshi ambayo kwa kweli yangeweza kuifanya serikali iweze kuwakamata, lakini wale ambao ndio target, wale ambao wakizungumza ni kama katiba inafanya kwa wakati wao, katiba inafanya kwao peke yake ama sheria inafanya kwao peke yake, ni viongozi wa the United Opposition. Unaona vile watazamaji wangu, endapo huyu kiongozi hatoachiliwa leo ama kesho, je, wananchi watazidi kuandamana? Na wewe mtazamaji wangu, kama uko kule upande wa Mlima Kenya, kule upande wa Nyeri, sijui eneo ambalo ulipo sasa hivi hali iko namna gani haswa pale kwenye eneo bunge la Mukurweini. Je, maandamano yanaendelea? Makabiliano yako vipi sasa hivi? Kuna maofisa wa polisi ambao wameweza kujitokeza ili kudhibiti haya maandamano ya siku ya leo, ama hali iko namna gani? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.